Basi kwa sababu muda mrefu mlikuwa mko hapa na mimi ningependa niwepo, lakini bahati mbaya mwenyekiti wa CCM wa mkoa alikuwa amealikwa pale kwenye bonanza la Tunduma Veterinary, akawa ameniomba nimwakilishe kwa sababu akawa yeye amekwama. Kwa hiyo ndio maana nimechelewa. Mimi mwenyewe ningependa toka asubuhi, toka mlipoanza hii mpira niwe hapa ili niweze kuona nini mnafanya. Lakini nimpongeze sana katibu wa chama pamoja na viongozi wote wa wilaya pamoja na halmashauri kwa kuwa na nyinyi muda wote huu. Lakini mimi kabla sijakabidhi zawadi, naomba niseme swala moja ambalo na mimi nilikazia kama alivyosema katibu wangu la uwanja. Kwa kweli Tunduma ni mji wa kitalii. Tunduma ni mji wa biashara. Kwa hiyo niwaombe halmashauri kama alivyosema katibu, ili mlichukue kwa uzito, na taarifa nilizonazo kwamba mna bajeti ya bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa huo uwanja. Mjipange, kama ikiwapendeza watakapoamua kufanya ligi nyingine, au kama ni mwaka kesho tukifanya kwenye uwanja wa hapo Chapa, nadhani itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu hata nilipokuwa pale uwanjani wachezaji wengi unakuta wanashindwa kufunga magoli, wanacheza kwa tahadhari sana, wakiangalia namna ya kuweza kuumia labda kwenye uwanja, maanake viwanja vingi hatuna pichi. Kwa hiyo niombe halmashauri kwa hilo mfanye nini, mlichukua kwa uzito. Lakini kwa sababu washiriki wote, timu zote 19 ambazo zimeshiriki, mimi niwapongeze, ni hatua mojawapo. Hata bila hizo timu 19 kushiriki, nadhani mshindi leo tusingempata. Uongo ukweli? Kwa hiyo nizipongeze timu hizo 19 zilizoshiriki, la 20 na ngapi? Timu zote 23 zilizoshiriki nizipongeze, kwa sababu bila hizo timu 23 nadhani leo tusingempata mshindi. Na wale ambao hawajapata nafasi, nadhani ni muda wa kujinoa pale ambapo na wao kujipanga vizuri, ni muda wa kufanya nini, wa kujipanga vizuri. Lakini kwa sababu lengo kubwa, watu wanataka kuona mshindi ni nani na watu wanataka kuchukua zawadi ili tuweze kufunga hiki kipindi. Kwa hiyo mimi nitaenda moja kwa moja kukabidhi kwanza zawadi ambazo nina zawadi kama nne naziona hapa. Kuna mfungaji bora atapata shilingi 100,000, lakini nadhani katibu wa tabaki. Basi huo mchezaji bora nadhani kama wamenong'oneza meza kuu hapa bado hajapatikana, wanachakata. Akipatikana nadhani hela yake iko hapa. Kwa hiyo nitakuja na mshindi wa tatu ambao anatakiwa apokee 300,000. Nadhani wahusika watamtaja ni nani, hapo atapokea 300,000. Mpemba Youth. Mpemba Youth ndio mshindi wa tatu. Na sisi hatuna mbambamba, lazima pesa zionekane.
Mpemba Youth yuko peke yake, Mpemba Youth yuko peke yake.
Nenda wewe, kimbia.
Wako wengi tu.
Mpemba Youth anakabidhiwa shilingi 300,000 kama mshindi wa tatu.
Hesabu hapa polisi. Hesabu kama ziko zote. Sogea sogea pembeni, itifaki endelee.
Bado msiende. Mshindi wa pili Maendeleo. Maendeleo mshindi wa pili.
Maendeleo FC hawapo.
Maendeleo FC mshindi wa pili.
Wabishi mpewe ulinzi. Mpewe na ulinzi.
Mshindi wa pili Maendeleo anapokea shilingi 500,000.
Migongo hiyo. Hesabu migongo, hesabu migongo. Golichi bado nahesabu kitu.
Jamhuri wa Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Hii ligi inaitwa ligi ya wilaya, lakini mdhamini wake ni mbunge David Ernest Silinde, ndo aliyewezesha Kuhakikisha kwamba watu wanachukua zawadi nono. Kwa heshima na taazima, nitaomba niikabidhi timu ya Sogea FC. Sogea FC ndo washindi. Sogea FC ndo washindi wa mwaka wa ligi ya wilaya 2023, watapokea shilingi milioni 1 kwa udhamini wa mbunge David Ernest Silinde, mbunge wa jimbo la Tunduma.